Karibu tena. Wamarekani wenye asili ya Kiafrika waliohamia nchini humo takriban miongo miwili iliyopita wanataka kujihusisha zaidi katika siasa za Marekani na hata kugombania viti vya ubunge. Hubbah Abdi wa Sauti ya Amerika VOA anaripoti zaidi kuhusu pilka pilka za uchaguzi mkuu wa Marekani huku zikiwa zimepamba moto.
Kwa wengi walio ughaibuni, chaguzi huleta changamoto ya kipekee. Mwenyekiti wa baraza la wanadiaspora wa Afrika Marekani mwenye asili ya Cameroon, Guy Joken, anasema kuna masuala mengi wanayoangalia kutoka kwa wagombea wote, lakini kikubwa ni kati ya kupigia kura sera zinazonufaisha Amerika au zile ambazo hazitoathiri mustakabali wa bara la Afrika kama vile uhamiaji, elimu na uchumi.
The party is able and willing to learn about
Cha muhimu zaidi ni kuwa chama chetu cha wanadiaspora kinafaa kujifunza mambo ambayo yanawapendeza zaidi wa Afrika.
Zaidi ya upigaji kura, wanadiaspora wameibuka kama nguvu kubwa katika kuleta mabadiliko ya sera ambayo yanaathiri nchi yao yaliyopitishwa na nchi wanayoishi. Wengi wameunda vikundi vya utetezi wakihamasishana juu ya masuala muhimu kama vile mageuzi ya uhamiaji, makazi mapya ya wakimbizi na misaada kutoka nje.
Are one is democracy. One is understanding that this should be a country for all the people, and there should not be this bright line all of a sudden where immigrants are no longer welcome in the United States of America.
Tunatarajia maswala kama vile demokrasia, na mtu anaelewa kwamba hii inapaswa kuwa nchi ya watu wote na haipaswi kuwa na kizingiti cha ghafla ambapo wahamiaji wanakaribishwa tena nchini Marekani.
Immigrants make a significant contribution to who we are, to what our economy.
Wahamiaji wana mchango mkubwa na jinsi uchumi wetu ulivyo.
Labda moja ya mabadiliko muhimu zaidi katika miaka ya hivi karibuni ni kuongezeka kwa ushiriki wa kisiasa wa jamii za diaspora. Wagombea walio na asili ya wahamiaji wanagombea wadhifa kwa idadi ambayo haijawahi kushuhudiwa, wakibadilisha hali ya kisiasa katika chaguzi za mitaa, jimbo na hata kitaifa.
Here.
Nilichoona ni kwamba watu hawazungumzi na wahamiaji wa Kiafrika hapa.
And in fact, I even told the story when I told people I was running, a lot of people told me that I might need to change my name to win.
Kwa kweli nilisimulia hadithi nilipowaambia watu nilikuwa nagombea.
So that means that they didn't even notice the numbers. Almost a third of the population of Prince George's County are African immigrants, and that's just.
Watu wengi waliniambia kuwa ningehitaji kubadilisha jina langu ili kushinda.
Kwa wengi, uchaguzi ni fursa ya kuwa na sauti katika kuunda mustakabali unaojumuisha maisha yao ya sasa na maisha ya barani Afrika. Lakini mustakabali huu umejaa sintofahamu, kwani changamoto za kimataifa kama vile kuyumba kwa uchumi, mabadiliko ya hali ya hewa na migogoro ya kimataifa inazidi kuwa kubwa. Hubbah Abdi, VOA, Washington.